Bwana, hichi kilichotokea katika mitandao ya kijamii kimeweza kudhihirisha na kuonyesha kwamba kuwa celebrities sio kitu rahisi, kwa sababu ku maintain ile status yako kila siku, kuhakikisha kwamba lifestyle unayoishi basi inakuwa ni lifestyle ambayo ni inspirational sana, ambayo of course shabiki yako akiangalia basi anakuwa anatishika kwa namna moja au nyingine, anakuwa afikii zile level. Hataki kuwa ni mtu ambaye uko same naye level, lazima kuone kwamba huyu ni mtu ambaye yuko mbali zaidi. So hicho ndo kitu ambacho kinakuwa kinawaumiza celebrities wengi sana kufikiria ideas mbalimbali ambazo watakuwa wana come up nazo, ambazo hizo zitaendelea kumake wao kupata attention kubwa sana kwa mashabiki wao, lakini pia kuendelea kupata ile energy ambayo ni kubwa sana, lakini pia fan base kuzidi kuongezeka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu fan base wengi wanaongezeka kwa reason mbalimbali, na moja kati ya reason ambazo hizo zinakuwa zinawasababisha basi ni ile lifestyle ambao wanaishi ambao wao bado hawajaweza kuifikia. So hicho ni kitu muhimu ambacho of course fan base wengi wanawishi sana kuweza wataendelea kukufuatilia kutokana na kwamba wana admire kutaka kufika lifestyle kama hiyo. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwaponza ma celebrity wengi, na moja kati ya celebrity ambaye ameingia katika mtego huo ni Zari the Boss Lady kutoka kipande cha South Africa, lakini pia ni celebrity mkubwa hata hapa Tanzania kutokana na kwamba ishakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na kuweza kumpatia pia watoto ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini kwa hivi sasa yuko na mpenzi wake mwingine baada ya kuachana na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Shakib, ambaye huyu sasa ndo ameendelea kuwa naye mpaka hivi sasa, lakini pia amekuwa akipitia migogoro mingi sana na Shakib, lakini still wako pamoja kutokana na akili sasa za utu uzima ambazo amekuwa akisolve migogoro yao. Lakini this time around bwana ameweza ku make headline ambayo imekuwa ni kubwa sana na kuweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya hivi karibuni, of course, ambacho watu wengi bwana wameweza kushangazwa kutokana na kwamba huyu bwana ni celebrity mkubwa tokea kipindi cha way back, sio kwamba ameanza this time around, na vitu vingi amekuwa akiexperience katika ucelebrity ambao yuko nao na umempa faida ambayo ni kubwa zaidi, hasa akapata matangazo makubwa, madeals makubwa, lakini pia biashara zake ambazo amekuwa akizifanya since yuko na mpenzi wake wa kwanza aliyefariki ikimuita Ivan, zimekuwa ziko bomba zaidi na zikiendelea kuexcel kwa sababu amekuwa akitumia akichanganya business na entertainment ambayo amekuwa akiifanya katika namna moja au nyingine, na hivyo zimekuwa zikipay off na kumfanya pia aendelee kuishi maisha ambayo ni ya destiny yake au ya ndoto yake kwa namna moja au nyingine. So siku ya jana bwana ameweza kufanya kitu ambacho kimestaajabisha watu wengi sana na kimeweza kugrab pia attention kwa watu wengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Bwana, mitandao ya kijamii au social media imekuwa ni sehemu ambayo kwa Zari the Boss Lady ni kama part of life, kwamba asipofanya kitu basi bila kujirekodi inakuwepo sio kitu ambacho kina grab attention kwake na sio kitu ambacho kitampa furaha kwa namna moja au nyingine. So pindi yupo popote, yupo kwenye gari, yupo nyumbani, yupo sehemu yoyote ile ya enjoyment au ofisini, basi atatumia simu yake kuweza kujirekodi kwa namna moja au nyingine na kuweza kupost. So kitu ambacho kinaendelea kumfanya pia kama kimekuwa sasa katika mentality yake na kuweza kumuaffect pia, lakini pia hata kwa watu wengi imekuwa iko hivyo kwamba mtu amekuwa akifanya phone kama ni sehemu yake ya mila kujiangalia, so obvious akifanya kitu lazima aweze kujirekodi kwa namna moja au nyingine as a reference kwamba yupo sehemu fulani na kitu kama hicho. So kitu kinachoharibu ni ile content ambayo anakuwa anaifanya pale. In case kama content ambayo sio nzuri, obvious basi inaweza kuleta madhara makubwa sana na kuerupt kama hichi kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady na kumshangaza pia mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, kwa sababu hakutegemea kuweza kumuona kama anaweza kufanya kitu kama kile, kutokana na kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye yuko na age ambayo ni kubwa sana kumzidi yeye, it means kiumri pia, lakini pia anaamini kwamba kiakili ni mtu ambaye ana akili kubwa sana kutokana na kwamba na age yake ilivyo na vitu kama hivyo. So obvious aweza akafanya vitu ambavyo vinakuwa havipo kimantiki kwa namna moja au nyingine. So kutokana na age yake pia anaweza akafanya vitu na maamuzi ambayo yanakuwa sahihi kwa mpenzi wake, amekuwa akitafsiri katika namna kama hiyo ambaye ni Shakib. So hili ambalo limetokea limeweza kumshangaza sana na kumfanya pia aweze kuona kwamba sometimes labda Kuna zile dakika 5 anaziitaga wanasayansi za uchizi, yani kwamba mtu obvious ana dakika zake 5, hata kama akiwa na akili nzuri, basi kuna dakika 5 fulani hivi ambazo zinakuwa za uchizi, ambazo hizo anaweza kafanya kitu ambacho ni cha kijinga na asijilaumu kwa namna moja au nyingine. So huenda ndo zile dakika 5 ziliweza kumkuta katika namna kama hiyo, na zimeweza kuleta madhara ambayo ni makubwa zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana alichokifanya Zari the Boss Lady ni kuweza kutumia upande wa Snapchat au kutumia mtandao wa Snapchat ambao huko bwana aliweza kuongea vitu vingi sana ambavyo watu wengi wameweza kushangazwa navyo kwamba alikuwa yupo katika hali gani, aidha alikuwa yuko katika hasira sana au alikuwa yuko katika furaha sana, na hivi vitu ambavyo ameviongea vimeweza kuzua attention kubwa sana kwa watu na haswa fan base ambayo yuko nao, na wengine kuweza kutabiri pia anaweza akapoteza baadhi ya madeals ambayo yalikuwepo mezani ambayo ametoka kusign so muda, kwa sababu tumekuwa tukiona pia artist mbalimbali ambao wamekuwa wakipata madili makubwa, lakini kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikitrend, basi madili yale yanakuwa yanavunjwa na kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba kampuni pia zinakuwa zinaogopa kwamba wateja wao wanaweza wakazira au wakareact kuto kununua bidhaa ambazo yule ambassador ambaye amekuwa akimtumia amekuwa akifanya vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri katika jamii. So obvious unapoteza ile fan base ambayo ilikuwa inakufuatilia, lakini pia unapoteza na maokoto ambayo ulikuwa unayatengeneza au unatarajia kuweza kuyatengeneza katika namna moja au nyingine. So ni kitu ambacho ni kibaya zaidi, na hiki kitu bwana kimeweza kumfanya pia hata Zari the Boss Lady baada ya kuposti kukaa muda fulani kuweza kujutia na kuweza kwenda kufuta ile video, na mwisho siku bwana kuweza kuendelea kubaki katika hali ambayo ya sintofahamu kwamba haelewi ni kitu gani ambacho alikuwa amekifanya, either ni hasira. Sometimes wanasema hasira zikizidi, basi it's better kuweza kuwa silent kuliko kuongea, kwa sababu unaweza kuongea vitu ambavyo of course vinakuwa sio vizuri sana, au kaongea na vitu ambavyo kafunguka vitu vingi zaidi ambavyo vinaweza vikaharibu na kutoa zile codes zako ambazo huwa unazitumia kwa namna moja au nyingine. So obvious ni kitu ambacho sio kizuri sana alichokifanya na wala sio cha kuweza kukiappreciate kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni vitu ambavyo vimebeba mantiki ambazo sio nzuri na maudhui yake sio bora zaidi kwa watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.